Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Again kupitia SamMisago TV, Mr. Storyteller mwamba fulani hivi go by the name Rama. Kama hauja subscribe YouTube channel yetu, subscribe now kwa kugusa button nyekundu yenye neno subscribe hapo juu, halafu pembeni pia kuna alama kengele, iguse kwa ajili ya kuweka notification on, utakuwa umetisha sana. Taratibu za ndoa kati ya Billnass pamoja na Nandy nafikiri bado zinaendelea. Tunafahamu hivi juzi walisafiri wakaenda mpaka Uturuki kwa ajili ya kufanya manunuzi, umeona ya nguo na vitu kama hivi hapo. Tuliona videos tofauti tofauti zikimuonyesha Nandy pamoja na Billnass kwenye duka ambalo linauza gauni za harusi, lakini pia tulishuhudia pia video ikimuonyesha Billnass akiwa anajaribu jaribu, umeona suti na vitu kama hivi hapo. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram wa Nandy amepost picha aliyopiga yeye pamoja na Billnass, na hii picha nafikiri ilipigwa siku ya engagement kule kwa kina Nandy, umeona ambapo Nandy amepost picha hiyo na kuambatanishia na ujumbe ambao unasomeka June na kuweka ishara ya kopa. Sasa kwenye comment Mwijaku ni miongoni mwa watu ambao wamepita na kucomment kwenye post hii ya Nandy, ambapo Mwijaku amecomment kwa kuandika, sema fanya utubu kwanza kabla hujaingia kwenye ndoa. Unajua dhambi ulioifanya sio ndogo, unajua kabisa. Sasa sijafahamu kitu gani hapa ambacho kipo, ni dhambi gani ambayo Nandy ameifanya Mwijaku anataka aitubu, ni dhambi gani ambayo Nandy hapa ameifanya? Mimi na wewe hatufahamu. Labda wewe kwa kufikiri unahisi ni dhambi gani kubwa ambayo wewe unaifahamu, ambayo kwa kuguess labda Nandy atakuwa ameifanya ipi? Tunafahamu kwamba Nandy ni mjamzito na inasemekanika kwamba mimba sasa hivi ni kubwa na muda wote ule anaweza akatuletea mjomba. So ni dhambi gani hapa ambayo kubwa Mwijaku anamwambia Nandy aitubu? Mimi na wewe tufahamu. So kaa karibu na vyanzo vyetu vya habari kwa kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa maana ya Instagram, Facebook pamoja na Twitter @SamMisago. Till next time, bye.